Kama wao wamefanya hivi kwa vilabu 16 vinavyoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara kuamua kuivunja bodi ya ligi, je, hizi timu zingine zilizokuwa chini yao wana mamlaka na nguvu ya kushawishi kuondoa kuivunja bodi ya ligi Tanzania Bara?
Mtazamaji wa Spruce Online TV, na leo ni siku nyingine tena tupo na mchambuzi Cameroon JR aweze kutupa uchambuzi yakinifu kutokana na ile swala ambalo linaendelea hapa nchini. Ni kutokana na juzi na jana pia barua kutoka wizarani ilikuja wakasema kwamba Simba waende uwanjani na wafuate taratibu ambayo ni tarehe 15, lakini barua imekuja tena nyingine kutoka bodi ya ligi ikisema kwamba mechi imesogezwa mbele na baadhi ya viongozi wameanza kujiuzulu. Na leo tuko na Humphrey Cameroon atatuelezea kwa kina zaidi. Bwana, mambo vipi?
Mambo safi, kwema?
Kwema kabisa, tunamshukuru Mungu anasaidia. Vipi wewe?
Mimi namshukuru Mungu, Jumamosi yangu tulivu imeanza kwenye harakati zangu. Nimeenda kwenye majukumu kijiweni hapa, niko nakuja kurefresh, mimi nacheza draft na wazee wangu hapa, napata busara kutoka kwa wazee.
Ya kabisa bwana. Lakini mara ya mwisho tulikutana tukazungumza, na yote hii ni kuhusiana na dabi ya Kariakoo ambayo imezua tafrani sasa hivi tuseme, kwa sababu kila mara ukipita mtaani wanazungumzia dabi ya Kariakoo na maamuzi ambayo yanafanyika bodi ya ligi. Hii mara ya mwisho aliniambia kwamba kama ikitokea bodi ya ligi wakajiuzulu pamoja na uongozi wake wakajiuzulu, basi wataipa sababu Yanga kwenda kudai, kurudi tena kasi kwenda kudai nani yao. Lakini sasa hivi tumeona tayari kuna baadhi ya viongozi washaanza kujiuzulu na wengine wenyewe wamesimamishwa. Sasa hii tunataka tuamini kwamba tayari Simba ndio walikuwa na makosa na Yanga walikuwa sahihi mpaka viongozi wakaamua kujiuzulu.
Kwanza nianze kwenye kauli yangu kusema bodi ya ligi wakijiuzuru watupe sababu za kujiuzuru, si ndio? Nikianza kwa mwenyekiti wa bodi ya ligi TPLB Steven Mguto, babu yangu, baba yangu. Kwanza alikuwa na sifa ya kuwa mwenyekiti wa bodi ya ligi kuu Tanzania Bara. Kwa nini? Kwanza wazifa wake ulishaondoka pale alipong'atuka kwenye klabu ya Coastal Union ya Tanga kuachia nafasi ya mwenyekiti wa Coastal Union. Kwa hiyo alikuwa kama mwenyekiti kivuli wa bodi ya ligi, ingalikuwa ana timu. Japokuwa alikuwa na kofia mbili, ni makamu wa pili wa makamu wa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Kwa hiyo kwa upande wake Mguto ni sehemu sahihi kuachia ngazi kwa sababu alikuwa ana sifa ya kukaa pale kwenye nafasi ya mwenyekiti wa bodi ya ligi. Almas Kasongo kusimamishwa ni mambo ya ndani. Jana tuliona kuna picha zilikuwa zimevuja kutoka Dodoma Ikulu. Kwa hiyo yaweza ikawa matakwa kutoka kwa mkuu wa nchi, ile ni oda. Haina haja ya kusema upinge. Mkuu wa nchi akishasema hiyo lazima ufate. Haina haja ya kupindisha. Akwambia sitaki kitu fulani, lazima utakubaliana na mkuu wa nchi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba mazungumzo yaliyofanyika kati ya pande mbili hizi, Young Africans na Simba Sports Club, hatuyajui mpaka sasa. Baada ya mazungumzo tumeona picha zikitembea mitandaoni, amekutanishwa na mama sehemu moja kuzungumza swala hili la mechi ya Kariakoo, Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Kwa baada ya kutoka taarifa kwamba mchezo umesogezwa mbele, moja kwa moja ni maamuzi yaliyotoka na Ikulu Dodoma baada ya kukutanishwa pande zote mbili hizi kuliziana na kukubaliana kuwa kwa sasa tuchukue busara, tuache kufuata kanuni.
Dabi rasmi ni tarehe 25 na tayari Yanga wao wameshakubali. Lakini tunafahamu kwamba Yanga walitoa kuna matakwa ambayo walitaka yatimizwe kwanza, then ndio watakubali kucheza dabi. Unafikiri wamekubali tayari matakwa yao yalishatekelezwa kwanza na ndio maana wamekubali, au wamekubali kutokana na shinikizo ambalo walipewa?
Narudia kurejea kwenye kauli yangu ya kusema mkuu wa nchi akishasema hiyo ni oda, haina haja wewe kuipinga. Kwa hiyo kama Young Africans amefuata oda kutoka kwa rais wa nchi, ni nani anaweza kukataa wito wa rais wa nchi na kauli ya rais wa nchi? Kwa hiyo Yanga kuposti upande wao kusema kwamba dabi haina kipengele, matakwa yao yametimia, yaweze ikawa kwa upande wao wanaona matakwa yao yametimia baada ya kuona Almas Kasongo kasimamishwa na mwenyekiti Steven Mguto kupeleka barua katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kukubali kuachia wazifa wake wa ngazi ya mwenyekiti wa bodi ya ligi.
Yaweza ikawa matakwa yao mawili yameshaanza kutimia. Sijui mengine yanatekelezwa, je, yatatimia au la. Kwa sasa Yanga atakuwa ajiulize sasa, kama wao wamefanya hivi kwa vilabu 16 vinavyoshiriki ligi kuu Tanzania bara kuamua kuivunja bodi ya ligi, je, hizi timu zingine zilizokuwa chini yao wana mamlaka na nguvu ya kushawishi kuondoa kuivunja bodi ya ligi Tanzania bara? Maanake ni kwamba sizungumzii ushabiki, sizungumzii upenzi, sizungumzii kuleta mtafaruku katika timu hizi zinazoshiriki ligi kuu Tanzania bara, lakini nazungumzia maisha halisi ya mpira. Ukizungumzia maisha halisi ya mpira, unapozungumzia bodi ya ligi inaongozwa na vilabu ambavyo vinashiriki kwenye ligi kuu Tanzania bara ambao ni vilabu 16. Hatimaye klabu moja pekee ni Young Africans imeweka shinikizo katika bodi ya ligi ili baadhi ya wajumbe na wazifa fulani wa bodi ya ligi wajiuzuru. Inanitia ukakasi kwa sababu je, timu 15 zilizobakia zilikubali kuungana na Young Africans kuondoa bodi ya ligi? Sijui unanielewa? Unanipata? Kwa unapozungumzia Young Africans kushinikiza kuiondoa bodi ya ligi kuu Tanzania bara, tunabaki kusema kwamba mpira wetu, ligi yetu, shirikisho letu na soka letu linaongozwa na vilabu viwili hapa Tanzania ambavyo ni Simba Sports Club na Young Africans, kwa sababu ndio wenye mamlaka na kauli ya kusema kitu chochote kinaweza kikatokea. Tumeona Young Africans ka pressurize uongozi ujiuzuru. Baadhi ya wajumbe wanasikia wamejiuzuru, wengine wamesimamishwa. Kwa maana yake ni kwamba Young Africans na Simba Sports Club ndio wenye nguvu kwenye taifa hili la soka la mpira. Kwa hiyo tutaweza kuzunguka kote, tutapiga kelele, mpira wetu unakuwa, si unakwenda wapi, lakini tunazidi kutengeneza matabaka makubwa ambao wanakuja kuchafua mpira wetu na kuharibu ligi yetu, kuendelea kuwabeba hawa wababe wa Kariakoo wawili wa Simba na Yanga, kwa sababu hawa wababe wanatuchafulia mpira wetu. Nakupa swali jepesi, mwanahabari mwenzangu, ingekuwa Coastal Union anafanywa kitu kama hichi, ungeona mambo kama ingetokea?
Tegemea na nguvu walizokuwa nazo.
Kuna timu inaitwa Mbeya Kwanza ilipanda ligi kuu Tanzania bara, unaikumbuka? Iligomea mchezo Mtwara, kukosekana tu ambulance uwanjani, lakini alikatwa pointi 3 akatwa na alama, hakuna ubishano wote, unakumbuka? Kwa unavyoona hizi timu ndogo zikifanya adhabu zinaadhibiwa, kwa nini timu kubwa nazo zisifanye adhabu, zikifanya adhabu ziadhibiwe? Narudi pale pale kusema kwamba uongozi wetu, shirikisho letu, baadhi ya wajumbe ni wapenzi wa vilabu viwili hivi, Simba na Young Africans.
Tuna Yanga wenyewe tayari tunaweza kusema kwamba matakwa yao baadhi yashatimizwa. Lakini ukiangalia Simba ilikuwa kuna baadhi walitaka mechi ichezwe tarehe 15, lakini mechi imeweza kuahirishwa. Kwa haraka haraka utasema tayari Yanga kwenye hii bato ilikuwa ni kama bato Simba na Yanga tayari nje ya mpira, lakini kulikuwa kuna bato mtaani kwamba hivyo yani nani mshindi, lakini baadaye tunaweza tukaona hata kwenye mazungumzo na hata ukisikiza maneno ni kwamba Yanga tayari bato wamewin kwa sababu matakwa yao yameshasikilizwa, baadhi ya viongozi wamejiuzulu. Kwa upande wa Simba wewe unafikiria hii imekaaje?
Viongozi wa Simba sio wajinga na sio wazembe. Siku zote anayeanza aonekane, anayemaliza anafanyaje? Anaonekana. Barua ya mwisho ya Simba inasema hawatoshiriki mchezo namba 184 kama utapangiwa tarehe nyingine. Kwa hiyo usione amekitoa kibarua kidogo na chepesi ukafikiria Simba watacheza. Umenisoma? Kwa hiyo hizi kauli za vilabu na kauli za mashirikisho vinazidi kuletea kwa kasi sisi wapenzi wa soka na wadau wa soka Tanzania bara. Ili maslahi ya soka letu likue, lazima tukubali kuziajibisha hizi timu mbili kongwe na timu kubwa iliyoziona sisi kwetu hapa. Kwa hiyo unapozungumzia Simba kuto kushiriki, viongozi wao wenyewe wanajua kipi washiriki au kipi wasishiriki. Na Simba si wajinga wala sio wazembe. Mimi naamini kwamba vilabu vyote viwili vya Simba na Yanga vina viongozi ambao wenye umakini na wenye akili kubwa sana. Ndio maana za kuongoza zile taasisi mbili kubwa ambazo zimeshika hatamu hapa Tanzania bara na hata Afrika Mashariki na Kati. Ukizungumzia Simba, ukizungumzia Young Africans, ni vilabu vikubwa ambavyo vimeshika hatima Ya mpira wa East Africa na mpira wa Tanzania. Kwa hiyo viongozi wanaoongoza hizi timu mbili hizi kubwa za Kariakoo sio wajinga na sio wazembe. Mpaka mnatoa tamko lile, maana yake alikuwa anaelewa kitu gani kinaenda kutokea. Kwa tusubirie tuone siku itakuwaje baada ya Simba kutoa tamko lao. Je, itakuwa kweli, itakuwa sahihi kama walivyoamua? Kama Young Africans alivyokazia mkazo wake na matakwa yakafanyika? Ni bado sasa upande wa Simba tuone, je, wao matakwa yao yatafanyika? Atakubaliana na hayo?
Kutoka watu wanasema kwamba ni mamlaka imepanga hii itokee kwamba tarehe 25 ni amri kutoka katika mamlaka. Na hii kwa upande wa Simba imekuwa kama ni yani ipigwa kwa upande wa Simba kwa sababu alitarajia mechi ni tarehe 15. Kwa wewe unavyoona, kuna mechi itaweza kuchezeka tarehe 25 kama mamlaka ilivyotaka?
Ratiba imepangwa na imetangazwa na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kwenye bodi yake TPLB. Na Simba ni mwanachama wa TFF na ni mwanachama wa bodi ya ligi. Anatakiwa afuate kanuni na taratibu zilizowekwa na bodi ya ligi na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF. Kwa hiyo hatima ya Simba wana wenyewe mikononi mwao na mahukumu ya Simba iko mikononi mwao wenyewe kama wenyewe. Kwa hiyo nikaizungumzia taasisi ambayo ina uweledi na viongozi wakubwa, nikawazungumzia kwa sasa, lakini mawazo yao yasiwe hapo kwenye huo mchezo. Ligi ilikuwa inatakiwa tamatike tarehe 22 ya mwezi huu, si ndio? Ligi imesogezwa mpaka tarehe 25 ya mwezi huu. Kwa karibia kuna siku karibia 10 na ligi tamatike. Kama game mechi ingechezwa jana tungebakiwa na siku 8 za kutamatisha ligi kuu Tanzania bara. Mashindano yalikuwa yatamatike msimu mzima itamatike tarehe 28. Mechi ya mwisho kati ya Young Africans dhidi ya Singida Black Stars, kombe la shirikisho ya CRDB Federation Cup. Kwa hiyo kwa sasa mimi na wewe hawezi kutoa kitu chochote tulichokijua ndani cha ndani. Uongozi wenyewe wa Simba na Young Africans ndio wanatambua kitu gani wanachokifanya na kitu gani bora kwa upande wao kwa sasa.
Wewe kama mchambuzi, baada ya maamuzi haya unaona walikuwa sahihi kwa kiasi gani?
Siku zote kwenye usahihi lazima kuna mapungufu. Hapa imetuonyesha kwamba bodi ya ligi na mpira wetu na shirikisho letu ni wadhaifu kwa vilabu viwili hivi, Young Africans na Simba Sports Club. Kama ulipanga tarehe 15 ya mchezo ufanyike, kwa unakuja kubadilisha tarehe ya mchezo kisa tu Simba, Young Africans wana sababu zao, wametaka watu fulani waondoke katika nafasi zao, wanaahirisha mchezo.
Fainali ya CRDB Cup Yanga na Singida nayo ilikuwa imegomewa. Ndio.
Kwenye kuhamisha mchezo. Kwa viongozi wetu sisi naweza nikazungumzia hawana kauli na mamlaka katika vilabu vikubwa hivi Simba na Young Africans. Ndio maana yote haya unaona yanatokea kwa sasa. Wangekuwa na kauli na mamlaka, tusingeona vitu vyote kama hivi, na tusingeona kuwa tarehe zinahamishwa tu mara barua hii, barua hii, barua hii. Kama kuna harusi bwana, mara barua ya kwanza ya mwaliko, barua ya pili ya mchango, barua Unazikuta kibao kama tuna harusi vile.
Taarifa kwa umma.
Barua ya kwanza ya mchango, barua ya pili ya ndoa, barua ya tatu ya nini kuna kitchen party. Mpira uendeshwi hivyo. Tuache mpira uendelee, tusiingilie masuala ya mpira na serikali. Serikali yakae pembeni na mpira uendelee. Ifuate taratibu zake na kanuni zake.
Turudi kwenye CRDB Federation Cup. Tuliona Yanga na Singida ile mechi nayo walikuwa kama migomeo, wakasema kwamba kama TFF na bodi ya ligi isipotimiza matakwa yao hawatacheza mechi mbili za ligi zilizosalia na CRDB hawatacheza, na pia wanadai pesa zao. Sijajua sasa hiyo mechi ya CRDB unafikiri kwa haya yaliyotokea hiyo mechi itachezwa au haitachezwa?
Hawezi kushiriki mashindano kama haujui thamani ya bingwa unapewa kiasi gani. Yanga ashiriki ligi kuu Tanzania bara, anajua thamani ya ligi kuu Tanzania bara unapewa kiasi gani. Bingwa ligi kuu Tanzania bara pana milioni 100. Sasa ni kwa swali jepesi, kama bingwa ligi kuu Tanzania bara pana milioni 100, je, kombe la shirikisho la FA ambao ni CRDB Federation Cup utapewa milioni 200?
Nimesikia ni milioni 50.
Hiyo ndio thamani ya ubingwa wa FA wa ligi yetu sisi Tanzania bara ni milioni 50. Na shangaa Young Africans wana react, wanasema wanadai milioni 200 kwa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF.
Ni mechi tatu wanasema nani, nafikiri mara tatu mfululizo hawajalipwa pesa zao wanavyodai.
Mara ya mwisho Yanga Ijumaa iroisha aliitwa aende makao makuu ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kwenda kuweka mahesabu sawa na kuweka vitabu vyao sawa na risiti zao ambazo zilikuwa nakatana madeni baada ya kuwa sekeseke likawa kubwa. Yanga walifika wakaacha barua wakasema tuandikieni, tuletee notes za kutuandikia ili tujue kama tudai au mtudai. Sasa kama uliitwa kupata suluhu hautaki, leo hii unataka uitwe kwa kuandikiwa barua ili ujue unadai kiasi gani cha TFF, alafu unasema unagomea mchezo wa CRDB Federation Cup finali. Usingeweza kucheza kama ulikuwa hujui bingwa anapata kiasi gani cha fedha. Kwa hiyo Yanga tuletea janja janja na utoto ambao ulikuwa kama wana madeni kweli ni juu yao, hawakupasa kuja kuongea muda huu. Wangetakiwa watulie, wajitafakari, wajitathmini. Tumecheza misimu mitatu mfululizo, tunadai pesa. Kwa nini tunafanya hivi? Je, viongozi wetu na mtendaji mkuu wetu anafanya kazi gani katika klabu yetu? Kama watagomea, wao ndio wenye mantiki ya kugomea huo mchezo, wao ndio wenye mamlaka ya kugomea huo mchezo. Kama wanaenda kucheza, basi busara na taratibu zimefuatwa. Si nchi yetu inaendeshwa na busara, sio taratibu. Si unanielewa? Busara, taratibu, si utafuata ni busara. Ingekuwa